Mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi.
Hivi kwa nini unapenda kunikurupua hivyo mdogo wangu? Yaani umenikurupusha na makazi yangu nimeacha. Mimi nikajua tu unapigwa.
Dada, si bora hata ningepigwa, ningebaki na amani.
Ah, shida nini sasa?
Si unamfahamu yule Mr. Romantic?
Yule unasema nisikushauri kuhusu yeye.
Dada, hebu nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Nilitoka nikaenda nyumbani kwake. Nimerudi nikamkuta mume wangu yuko hapo mlangoni ananisubiri. Nilisahau nikaondoka na funguo. Ile natoa funguo kwenye pochi. Wapi chupi na kondomu havijadondoka.
We. Alafu ikawaje?
Mume wangu akaviona. Na ile siku maskini wa Mungu, tulikuwa tumeshapanga kabisa tunamaliza. Sijui hata shetani ametokea wapi. Yaani sielewi naanzia wapi, zinaishia wapi. Maana yani toka hicho kitendo kimetokea haongei na mimi, hanisemeshi. Yaani hata salamu yangu tu hivi nikimsalimia haitiki.
Kuyavurunda ujambo. Sasa mimi umeniitia nini? Na ulisema nisikushauri chochote ambacho kinahusiana na huyo Mr. Romantic wako.
Dada, hebu tulioongea tu nyuma kwa sasa hivi mnaomba tu ya sawa. Mimi ninachohitaji ni ushauri wako tu hapa. Maana sielewi nafanya nini. Sijui.
Niliyajua hayo. Sasa nataka mimi nikushauri nini? Ila Maua mdogo wangu, na wewe nawe umezidi. Mara papi, ukirudi hivi mume wako, mara uombe msamaha, ukirudi hivi Mr. Romantic. Kesho nitasikia Kevo, kesho nitasikia nini? Umezidi. Unataka nikushauri nini sasa? Haya, turudi hapo kwanza. Unataka nikushauri nini mama? Sasa kama nikupatana na mume wako, muombe msamaha, hamna namna.
Anielewi.
Akuelewi sababu mdogo wangu, unaomba msamaha kila siku, the next day mule mule. Sasa cha kufanya wewe leo. Leo ni ugalegale na mume wako, uvae gunia, upake majivu, umlambe miguu, ushike magoti, sijui ufanyaje. Hamna namna, ni kumwomba tu msamaha mume wako mpaka yaishe. Sina ushauri mwingine mimi.
Nimekuwa mtu wa msamaha sana. Lakini mume wangu mimi anielewi. Na kingine, msamaha ambao unauzungumzia wewe ni msamaha gani? Maana mimi nimeshaomba msamaha. Nao magunia unaosema ni magunia gani? Hebu nishauri kitu chenye maana bwana.
Mimi sina ushauri mwingine ndugu yangu. Kama una kitu cha maana cha kufanya kafanya, ila mimi kuhusu ushauri sina ushauri mwingine.
Yaani ni bora hata angenipiga. Nijue sasa nimepigwa, silaha zake zimeisha. Yaani sijui anawaza nini kwenye akili yake. Yaani mtu hakupigi, hakugombezi. Yaani hakuambii chochote kile. Na yaani haonyeshi kama amekasirika. Yaani siku ukija kusikia mdogo wako nimeuliwa humu ndani, wala hata usiulize mara mbili.
Kwa hiyo ni hicho hicho tu ndio ulichoniitia. Siku nyingine ukiniita mdogo wangu nimeshajua. Sasa hivi hata ukiniita uniitii kitu cha maana. Au uniitii kitu cha maana. Ukiona unataka ushauri njoo kwangu. Sasa hivi ukiniita siji.
Sasa dada, sina tena kitu cha maana jamani. Kuna simu nyingine zina umuhimu.
Una kitu cha umuhimu wewe? Labda hiyo siku umeze shoka au jembe ndio nitakuja. Kwa hiyo
Ian, kila kitu kimeshakaa sawa. Kwa hiyo lile jambo lako nimeshalimaliza. Hivi ninavyoongea na wewe, Kesho inabidi uanze safari alfajiri mapema sana. Ya, kwa hiyo andaa vitu vyako kwa sababu kesho ndo unaanza safari. Nafikiri hapa ninavyoongea na wewe hapa nimeshaongea na wenyeji wako. Kesho watakupokea na baadaye ndo watakupa taarifa kwamba ni wapi utakapoanzia. Ya, kwa hiyo kitu ambacho hutakiwi kusahau kabisa ni ID. Usisahau ID kwa sababu ni muhimu sana. Ya, yani nisikilize. Swala la mapenzi hebu achana nalo. Huyo mwanamke wako mbona utamkuta tu. Ya, kwa hiyo wewe nafikiri wewe muage tu vizuri, mwambie utarudi. Wewe swala la shemeji embu achana nalo kwanza. Focus kwanza na jambo lako mzee. Shemeji yupo utamkuta tu. Ah, sawa, wewe muage tu alafu jiandae kwa safari. Au ulitaka kwenda naye? Okay bana, big time. Wewe jiandae tu, kaa fresh, asubuhi alfajiri inabidi uende. Baadaye nitakutumia details zote na mawasiliano ya mwenyeji wako atakapokupokelea na ruti zote ambazo mtafanya mpaka kufika eneo husika. Poa mzee, big time mzee. Haya kaka, usinishukuru, ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo. Haya ndugu yangu, maana mafanikio yako ni mafanikio yangu. Haya poa mzee.
Najua imekuwa ghafla zaidi, lakini kuna jambo ambalo nitaka kukuambia na nafurahi kwa kuitikia wito wangu pia. Kuna swala ambalo nilikuwa nalishughulikia muda kidogo, swala la kazi. Kuna kaka yangu, ndugu yangu ambaye nilimwachia hili swala kwa muda mrefu sana aweze kunishughulikia na liweze kukamilika, lakini namshukuru Mungu limeweza kukamilika sasa, nimepata kazi. Lakini mpenzi, kinacho nichanganya zaidi, nimepata kazi mkoani. Kwa nadhani nitaondoka kesho asubuhi mapema sana. Nitatoka hapa mpaka Shinyanga. Nikifika Shinyanga nitakutana na wenyeji wangu pale. Nitapelekwa mpaka Mwanza.
Mbona imekuwa mapema sana?
Ndio kama nilivyokuambia mpenzi, haikuwa matarajio yangu kama itakuwa kwa haraka hivi, lakini nikutoe shaka, mimi bado nakupenda. Umekuwa mwanamke wa tofauti sana kwangu. Umeweza kunionyesha maana halisi ya upendo, kwa sababu kila wakati ambao nilikuwa nikikuhitaji ulikuwa hausiti kuja, na umeweza kuelewa zaidi hisia zangu. Naweza kusema wewe ni kila kitu kwangu sasa hivi, lakini kumbuka kwamba huko unapoenda kwenye kazi, naenda kupambana pia kwa ajili yetu sisi sote. Ama wewe utamani sisi kuwa na maisha mazuri. Naomba nikuombe kitu kimoja. Natamani kuweka alama kwenye maisha yako. Natamani kukuachia zawadi ambayo kila siku ukikaa utanikumbuka na kunihakikishia kwamba uko na mimi pamoja, ama tunaenda sawa kwenye njia zetu. Na pia nitafurahi zaidi kama utapokea zawadi yangu. Upo tayari kwa hilo?
Mimi nipo tayari kwa lolote.
Sure. Naamini hii ndio itakuwa funguo pekee ya upendo wetu, na hii pete ndio itakuwa njia pekee ya kuelekea kwenye ndoa.
Haya ni maagano ambayo naweka kwenye moyo wako, ujue ni jinsi gani ambavyo nakupenda. Huyu ni mimi, nitatembea na wewe popote ambapo uendapo. Nakuomba upokee pete hii, na naomba uniahidi pia kwamba pete hii itakuwa ni alama ya upendo kwenye kidole chako na kwenye moyo wako pia. Usivue pete hii, usiiweke chini wala kwenye pochi. Hii ni zawadi ya upendo, imekupendeza sana mwanamke wangu.
Ian,
Yes, ma'am.
this time umekuwa mwanaume bora sana kwangu. Umekuwa mwanaume ambaye umerejesha furaha yangu ambayo ilipotea. Umekuwa unanipa amani, unanipa furaha, na sihitaji kukupoteza kabisa. Labda nikuahidi kitu kimoja, nenda, ila amini kwamba una mwanamke bora, una mwanamke anayejielewa na anakupenda. Nipo tayari kujitunza na kujilinda kwa ajili yako. Nitakusubiri na kuahidi hilo.
Na mimi pia nachokuahidi mpenzi wangu, pindi tu nitakaporudi na mihela kibao, nitahakikisha kwamba nakuoa. Nakupenda.
Nakupenda sana darling.
Karibu.
Hili gemu nalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani chukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi
Nzuri babe.
Oh, umependa?
Sana unajua kuchagua.
nawe punguza game ili moyo utulie.
Mume wangu, unajua fika kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Bila wewe mimi siwezi. Najua nimekufanyia mengi mabaya, lakini bado ulibaki kwangu. Nahitaji msamaha wa mwisho kutoka kwako. Nimekaa nimefikiria, nimegundua makosa yangu na nimeamua kujirudi. Nimeamua kuacha mambo yote mabaya ambayo nilikuwa nakufanyia. Na ukiangalia ile siku, mimi sikuenda hata sehemu mbaya. Kwa tumeongea kwamba usiku wake tutayamaliza. Ndio maana mimi niliamua kujiandaa mapema, nikaenda kuchukua kondomu, kwa sababu ulisema kwamba hatutaweza kufanya mapenzi bila kondomu. Kwa hiyo ndo maana niliamua kujiongeza mapema. Alafu kuhusiana na kutembea na chupi kwenye pochi, mimi ni mtoto wa kike, chochote kinaweza kikatokea muda wote. Kwa hiyo nakuomba usinifikirie vibaya kuhusu hilo. Mimi nakupenda sana na nafanya haya yote kwa sababu sipendi ya maisha ambayo tunaishi.
Nahitaji furaha yako ya mwanzo irudi, ndoa yetu iwe na amani. Nakuomba mume wangu, nisamehe na kuahidi sirudii tena. Mume wangu, babe, nijibu basi. Nijibu basi kama umenisamehe na kuahidi kubadilika, hutaka uone chochote tena. Mume wangu, mume wangu, najua unanisikia, usinifanyie hivyo. Nijibu basi ili nami nipumzike. Nijibu basi mpenzi wangu, au unataka niendelee kupiga magoti hivi mpaka asubuhi? Maana sishindwi kufanya kwa ajili yako. Samehe basi. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako ambacho utakihitaji. Sasa hivi nimekuwa mtu wa mawazo sana. Mi sipendi ya maisha tunayoishi kwa sasa hivi. Tuyamalize basi mpenzi wangu. Eti mume wangu, babe, nijibu basi, au utakuwa umechoka nikuachie upumzike, utanisamehe kesho asubuhi. Okay, sawa, najua umechoka, pumzika, uamke kesho ukiwa na afya njema. Mungu akulinde, nakupenda sana.
Kiasi changu, kwa nini nakupigia simu zangu unakata, haupokei, haushiki simu zangu? Shida nini mpenzi?
Hamna, nilikuwa napokea ikakata.
Jamani, unajua ni jinsi gani ambavyo nimekumisi, nahitaji kusikia tu sauti yako, na pindi ambapo sisikii nakozika.
Maneno yako tu ndio huwa yananidatisha. Niaje basi mpenzi wangu, tupumzike, maana nimeongea na wewe muda mchache tu, mwezi nishatota tayari. Kitanda chenyewe hichi nakiona kikubwa, natamani hata ungekuwepo ushike kifua chako.
Na nini tena? Hata mimi nilitamani hili mpenzi wangu, nikasema kwamba siwezi kulala bila kusikia sauti yako, kwa maana nimekosa japokuwa kukushika kiuno chako, basi walau nipate nafasi ya kusikia sauti yako nzuri na ya kuvutia. Ni kwa sababu nakupenda mwanamke wangu, nakupenda. Nikutakie pia usiku mwema, kwa sababu najua pia utakuwa umechoka.
Aya, poa, nakupenda pia, usiku mwema.
Umesahau kunikisi mpenzi.
Nakupenda sana.
Jamani, asante. Nakupenda pia mpenzi wangu.
Aya, okay, bye.
Okay, bye.
Na asante.
Haya.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Tena ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi, nanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tania chukie mapenzi la nashindwa kwako, naisha hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu hata kugombezwa upendi na sina jinsi kwako. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, nawe punguza game,